Hapa kuna wazo nilikuwa nalifikiria.
Ndio.
Nilikopo nafikiria kuhusu baba.
Babangu mimi au babako wewe?
Ni baba yako wewe, kwa sababu baba yako wewe si ndo babangu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nilikopo na wazo hili moja.
Moja.
Mimi nilikopo yani haina haja yani kumficha yule mzee. Yule mzee inabidi ajue kila kitu. Kama kisu unafanya shughuli gani na Chomeke.
Sawa sawa.
Kwa sababu yule ni mzazi wetu. Kwa sababu utakuja kuangalia ni unakosa baraka za mzazi bure. Umeona?
Lakini pia nashukuru pia kwa ushauri wako, ila na mimi mwenyewe pia nilikopo sasa ndo nipo mbioni kumwambia hili swala, kwa sababu nilimwambia kwamba kuna wakati ukifika nitamwambia.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Kwa kweli, kwa jinsi ninavyoona kwa sasa, nastahili kweli kufanya nini? Kumwambia.
Kumwambia ni kweli kabisa.
Ujue anaweza akanifungulia basi kila kitu kikaenda
Yani mzazi ndo kila kitu.
fresh.
Kwa sababu ukija kuangalia ni hata kama ukimpeleka kule, yani hata kama mimi sipo, yani kama unamchukua, unampeleka, umeona bwana mzee wangu hapo bwana, hii ndio sehemu ya biashara yangu na Chomeke. Yani pale anashukuru.
Sawa sawa.
Pale kwetu wote. Yani hata kama mimi sipo, yani wewe mchukue mpeleke.
Basi na sasa ndugu yangu, mbona umevaa fulana na upo nje? Ungekuwa ndani kweli Dar es Salaam wewe unasema kweli joto.
Bwana wewe acha. Yaani nimetoka kukimbia hapo sasa hivi tunajua tena tunapunguza punguza mili.
Kweli kitambi iko.
Wewe fuga kitambo tu hivyo.
Ah, wewe mimi kitambi nakipiga vita ndugu yangu.
Na hela zako za tofali hizo unavyofuga fuga, wenzako wanafuga hela unafuga nini?
Ah, haina shida. Basi sawa ndugu yangu. Mimi nimekuelewa kila kitu. Hilo swala hilo mwenyewe nalifanyia kazi.
Sawa sawa.
Nyoka. Vipi?
Safi, vipi hali?
Vipi nyoka, mbona mwendo mkali namna hii?
Da, mzee wangu nimetoka hivi, nilikuwa na wahi hapo kidogo, ndo nipo hapa sasa hizi nimekuta. Vipi, mbona upo hapa?
Hapa si kwa kijana wetu mkubwa ndio anapoishi hapa. Tunakuja kumwangalia.
Ah, basi sawa.
Anaambia biashara inaendaje?
Ah, biashara mzee wangu inaelekea pazuri, lakini nina changamoto kiukweli. Nina changamoto ya kwanza, kuna mama mwenye nyumba ananisumbua, lakini hiyo sio tatizo. Bado na ndugu yangu na Kigunda nao pia anakuja pale, amekuja katika biashara, ameongea maneno kibao. Mimi ndo kwanza naanza biashara mzee wangu, kweli mimi nitafika wapi? Amekuja amechukua vitu, namwambia lete pesa, ananiambia nakudai. Kweli ananidai mimi pesa yake shilingi 5,000. Lakini mimi ndo naanza, nimwambia nivumilie, nitakupatia. Sio kama na mimi napenda kuwa na madeni na sipendi kunyanyasika kiukweli, lakini inatokea.
Sasa kwa nini anafanyia hivyo?
Kama unavyojua mzee wangu, nimepambana, nimetafuta kazi ili nijikwamue katika maisha, lakini sasa nimekuwa na mazonge makubwa ambayo kama hayo, unafikiri biashara yenyewe ndo naanza, bado hata sijazoea biashara yenyewe vizuri, lakini watu wananikwamisha kama hivyo, ndugu zangu wenyewe.
Sasa lakini anatakiwa na wewe ulipe madeni. Usikae na madeni, madeni sio mazuri. Umenielewa?
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa vizuri na napambana kusudi nilipe madeni. Basi sawa mzee wangu, lakini mimi kitendo alichonifanyia mdogo wangu sijapenda. Basi mimi naenda.
Haya. Wasalimie huko.
Iti ukichanganya na pweza na pweza, fatilia mambo yangu lakini hutoyaweza. Ala, salamu alaikum.
Waalaikum salaam bwana Makofia, vipi ndugu yangu?
Salama bwana Kigunda, basi ngoja niongewe miwani ili nipate kukuona uzuri.
Kama kawaida. Shwari kabisa. Mimi bwana kuona tu fresh wewe.
Ala bwana Kigunda, salamu alaikum.
Ndiye bwana Makofia. Kama kawaida.
Uko mambo uzuri?
Tuko uzuri uzuri.
Safi.
Mfuko vipi? Mbona sikuelewelewe, fuko kubwa na viatu umeshika mkononi.
Ala, nampata tenda. Kuna mwarabu mmoja hapo kule na watoto wake. Yeye haona uvivu kutoka kule kubeba viatu kuleta maskani pale kijiweni kwangu ili nipate kumshonea.
Sasa akanipigia simu akaniambia njoo nitakulipa na pesa ya nauli. Kwani hapo unaponiona ninatoka huku kwenda kuchukua hivyo viatu ili niende nikavishone. Hapa nishagawa shilingi 50,000 hivyo.
Kwa viatu hivi vyote vya mfuko huo.
Ndio.
50 hela, 50 namba.
50,000.
50,000.
Eh.
Anaambia kichwa wangu.
Safi. Sasa bwana, leo asubuhi nimepatwa na majanga. Yule chura wako leo, kumbuka siku ile tulikula marage mawili.
Nishamkumbuka.
Ehe, sasa ule chura ule kanikuta niko nyumba ya jirani pale, nimekuwa nimeenda kuchukua viatu kwa ajili ya kuja kuvishona. Asubuhi toba ya Rabi kapita na mwenzie. Kumbe wako wawili. Nilikuwa sijui. Kapita na mwenzie pale, wagoneshana, akaanza kunichamba. Kuninyarandua mara geuka nyuma geuka hivi tukunyandue, mbona huna shepu? Nikamwambia mbona mimi mwanaume sina shepu, mambo haya wapi na wapi? Ndio maana nilikataa kuja bara.
Alafu bwana Makofia, ngoja sasa nikwambie. Tatizo lako wewe bado hujaacha ushamba wa nyumbani kwenu. Ushaelewa? Wewe bado hujaacha ushamba. Hii daa. Sijui umenielewa? Mwanamke kama mwanaume, mwanaume kama mwanamke. Alafu tatizo lako wewe sasa, wewe umekaa sana ni kiulege ulege, yani hujakuwa strong. Umeona? Wakati wanazungumza maneno kama hayo, ningekuwa mimi lile la kwanza bado hajamaliza kashachukua kelbu ya kushoto.
Ehe.
Alafu kujisemea Bwana Yesu akwambia kikupa cha kushoto mpe na cha kulia, unamgeuzia cha kulia, tia tena chingine cha kulia. Wewe tatizo lako umelegea sana.
Sasa shida sio kumpiga makofi wala sio shida kumgeuzia kofi la kushoto kumwekea kulia.
Kumbe
Shida mimi naogopa jela yake. Ami, mimi na jela wapi na wapi? Eh? Nankaa Kizimkazi kule sijai kwenda jela. Nankaa huku Chaka sijai kwenda jela. Nankaa Kunguni sijai kwenda jela. Ila kuja bara tu wanataka sababishe mimi niende jela. Mimi sitaki matatizo.
hasa nisikilize. Wewe unaogopa kwenda jela? Watakushika mpaka matako, watoto wa daa na wanawake wa daa. Sawa? Kaza hii daa, alafu hii ni daa. Shauri lako.
Bwana Kigunda na wewe wantukana.
Ndio nakwambia sitakutukana bali nimekuelekeza. Sawa? Nimekuelekeza inabidi ukaze.
Astaghfirullah.
Usilegee kama ulojua nyumbani kwenu.
Astaghfirullah.
Sawa? Kuwa mgumu kama ugali wa muhogo. Wewe.
Astaghfirullah. Yaani bwana Kigunda naye antukana. Sasa kwa sasa nitaweza kwezi kuishi bara? Ah! Bora nirudi Chake Chake Kizimkazi Mkunguni kwa mama. Kwa mama mambo mazuri, lakini mimi jitu ya bara. Yantukana tukana huyu antukana huyu antukana, mara tashukwa kalio, mara tashukwa nini. Bora tu nirudi zangu Chake Chake.
Kwa hiyo shogangu, una mpango gani?
Mpango
Si haya yaliyotokea, kwa maana yule bwana haelewi kama ndio nilikuwa namtongoza upya. Halafu sasa, yaani kama mbuzi wa Sheikh Idrisa wamekata kamba, hawachinji wala hawakamatwi, hataki hata kukusikia.
mimi sijui, sielewi hata nifanyaje. Maana mambo yashakuwa makubwa.
Cha kufanya unacho, sema labda tu wewe hutaki. Mchukue huyu mtoto ili mradi ujipunguzie mzigo, mpeleke kwa baba yake. Ukishampeleka kwa baba yake, hakuna chochote ambacho kitaendelea. Wewe utabaki huru mwenyewe, tukiwa sisi wenyewe tutajua wenyewe tutaishi vipi. Ila tukiwa na mtoto tushakuwa na mzigo, na baba yake hana huduma yote, bora ukambwagie mwanae pale amlee mwenyewe.
Unamjua ndugu yangu babake mwenyewe alivyo. Kama ingepangwa kama yani kama nahisi kama naona kuna mstari babake mwenyewe. Kwa huduma gani alikuwa nayo? Sasa nipeleke kwa baba yake. Baba yake bwana kama chokolaa kule. Sasa nimeenda kumtupa mwanangu.
Haya nikuulize, huduma ieleweki tangia na siku moja mpaka na miaka 11 alisha kumnunulia hata pempasi? Anaona wewe unaweza kumhudumia na ndio maana kakutelekezea, ila ukienda pale umembwagia hawezi akadauti, atakachokula atakula. Akiwa amelala na njaa na yule mtoto atalala na njaa. Tofauti na hapo hawezi kukusaidia chochote, na utamwambia ukitaka huu mzigo niondoke nao, tukubaliane kuhusu hela ya kula. Huwezi kaa na mwanao, mimi nitajua maisha yangu, kwa sababu hajakukuta na mtoto.
Aya. Sawa.
Mambo ndo hayo hivyo, unampeleka kwa babake tena, unakuwa huru mwenyewe tena, unaweza kufanya jambo lako lolote.
Sawa.
Mzee wangu bwana, leo bwana nimekuja na furaha kubwa sana na jambo zuri kabisa nataka nikwambie.
Ndio. Jambo gani?
Sasa ule wakati ambao nilokusudia umefika.
La mchumba? Tu gani? Maana mimi mambo yako mimi sikuelewi ujue. Yaani sikuelewi kabisa.
Najua mzee wangu kwamba unielewe. Kwanza umeona katika siku zote leo kidogo umeniona na bashasha.
Hiyo bashasha sio tatizo. Mimi nataka nijue maisha yako unaishi vipi. Masuala ya bashasha unaniambia mimi.
Sawa. Hapo hapo kwenye maisha yangu ndo nataka nikwambie nini. Mambo yasiwe mengi. Bwana mzee wangu, katika siku mbili hizi hizi nikupeleke.
Mimi nataka sasa hivi unipeleke. Sasa mimi nina wasiwasi na wewe bwana. Maisha yako sijui unaishi vipi. Sasa utaniambiaje kesho kutwa?
Jiandae baba, kesho mimi nakupeleka ukaone sehemu ambayo mimi najishughulisha mwanao.
Unasema kweli?
Yaani 100% nina uhakika nakupeleka.
Ah, nimekusamehe.
Basi sawa mzee wangu, wewe endelea kupumzika hapo, mimi acha niingie zangu ndani, mambo yaendelee.
Ah, haina shida. Ah, mwanangu. Ananipa mashaka ujue, maana mimi simuelewi. Ah, nitaona hiyo kesho.
Elazon ina vitimbwi ndani yake, sauti yangu.
Kaka, viatu shilingi ngapi?
Viatu hapa kuna 7,000, kuna 9,500, kule 12,000.
Mimi nilikuwa nataka kama hiki kidogo chake, unayo nyekundu yake?
Hiki hichi hamna hiki.
Sasa vipi? Utaenda kuchukua lini? Kwa sababu mimi Jumamosi nitakwenda kwenye shughuli.
Jumamosi kwenye shughuli ya hiki wiki ijayo utapata.
Eh.
Ah, familia.
Hivi kaka, mimi nimeuliza bei viatu hapa. Lakini nashangaa kaka kaja mara moja tu hapo amemjezea viatu kibao hapo hata hajatoa hela.
Wewe unamjua huyo? Alafu mama, wewe umekuja kununua viatu au kunijadili mimi maisha yangu? Sikiliza, hii biashara yangu ujue, hujanichangia msingi wala nini. Nitakapopata hasara wewe upo nyumbani kwako. Umeelewa? Kama unataka nunua, kama hutaki vile vile unaweza ukaenda. Hamna kama mnajadili jadili watu bwana. Hii biashara yangu hujanichangia msingi wowote.
Elazon ina vitimbwi ndani yake,
Wallahi simu anipokelee jamani. Nakatika hata simu apokee jamani kweli.
sauti yangu haki shida, kwa nini umeniandama? Sauti yangu kila siku
Pokee simu sio yale yale, sio na mengine. Sio kwa nini apokelee simu zangu lakini.
mapenzi, kisa sina pesa, nikisema niseme ukweli, kwani mpendaye sauti yangu inakataa.
Mimi simu naita mpaka inakatika, apokee simu. Sijui shida nini? Sio yale yale, sio na mambo mengine, hata sijamuelewa yani.
Nyota imefifia kwa mashehe na mapadri nimeingia, ila usiku nikilala, sauti yangu inaniambia, sauti yangu.
Leo babangu nimeamua nikulete leo katika eneo lenyewe, ndio ile ambalo muda mrefu sana ulikuwa unaniulizia mwanangu, vipi, mbona sikuelewi, mbona hivi, lakini kila kitu nilikuwa nafanya kwa ukimya.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo ndo sehemu yenyewe hii, na pale sehemu yenyewe ya mashine ile pale ile, na bidhaa nyingine zote hizi.
Ndio. Nimefurahi sana. Sikutegemea. Hongera.
Sawa babangu.
Hii ndio inavyotakiwa sasa. Ujasiri ndio huu. Umethubutu. Kuliko nilikuwa nimekaa kimya, mimi babako ningeelewa vipi mwanangu?
Sawa.
Ndio maana nilikuwa na wasiwasi.
Sahihi kweli zile kelele nazo pia zilijitahidi kunisukuma kuongeza maarifa zaidi na kufanya jitihada zote.
Ndio. Sasa hapa mkojo make nakuona na kijana mnashirikiana au wewe uko peke yako? Pia anakusaidia.
Sipo na yule mwenzangu ule Choneke yule ambao tumekaa tumeshirikiana, tumeamua tufungue sehemu kama hii hapa tufanye.
Ili mradi maisha yaendelee.
Lakini mmeandikishiana, maana msifanye vitu kiholela, kuna leo na kesho.
Kwa hilo babangu hatujawahi kuandikishiana.
Unakosea. Unakosea kabisa. Lazima muandikishane. Kuna leo na kesho. Mwanangu, hilo ulielewe. Umenielewa lakini?
Nimekuelewa baba.
Umenielewa?
Nimekuelewa babangu. Kwa ushauri huo umenipa ushauri mzuri. Na ndio maana nimekaa nimefikiria baada ya tukio hili nikufahamishe. Umenipa ushauri mzuri, nitakaa na mwenzangu ili tulizungumze namna gani tufanye.
Huwezi kukaa hivi eti kwa sababu najuana nini? Mimi mwenyewe ashanikuta hayo. Kuna mtu nimemdhamini hela milioni 3 mpaka leo namdai. Kwa sababu hatujaandikishana popote, ananisumbua.
Tutalifanyia kazi. Twende hivi nikakuonyesha ile maeneo mengine.
Hamna tabu.
Kana naambia bwana mimi nina laki kulikodi mwanangu. 800,000. Nasema 800,000 mwanangu naitoa wapi mimi 800,000?
Lama. Lama.
Oya. Ah, usanyoka. Oya, subiria mwanangu. Nitakupigia, subiria na kwa mchiza hapa naongea naye mama. Vipi nyoka?
Fresh vipi Lama?
Ah, kama kawa.
Da, kama kawaida.
Vipi sasa mwanangu, nyumba moja lakini hatuonani mwanangu?
Da, unajua ndugu yangu mitikasi, mimi sina amani kabisa ni ndani ya ile nyumba.
Kivipi tena?
Si ndugu yako mtoto wa Idi, mtoto mshamba kweli, anikuachiwa mjengo tu mjini basi imekuwa kwangu mimi mateso.
Sema juzi nipo magetoni ndani, Waidi katoka, mama yake alimuita afu kaingia tena kanigia taarifa kwamba wewe umemleta mgeni mule ndani. Sasa mwanangu nataka nikuchane kitu kimoja. Sasa mwanangu wewe unabebwa katika nyumba ya watu afu wewe bado unaingia unaita ndugu yako tena unaingiza mule mule. Sasa mwanangu wewe utakopo ubebeka, afu mimi nakutetea sana kwa nyumbani, mpigo wa mwisho mimi naonekana kama ile kuna kitu fulani napata kwako yani. Sasa mwanangu kwa nini unafanya hivyo mwanangu, kwanza kujiongeza mizigo?
Kwa hiyo na wewe unaingia katika yale yale ya mshikaji wako, au sio? Nyinyi sikilizeni, nyinyi ujue ni mijengo mnakuaga sana, ujue maskini kama sisi mnatusimanga sana, lakini Mungu yupo. Mimi napambana leo na kesho, ipo siku nitalipa tu hilo deni na nitaishi kwa amani. Poa mwanangu.
Baridi.